Tofauti ziacheni, mtaipata thamani. Ulama shikamaneni kwa sunna na Qur'ani. Tofauti ziacheni, mtaipata thamani. Wenzenu wanazuoni waliopita zamani, wenzenu wanazuoni waliopita zamani, kwa sunna na
Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala ibadihi alladhina istafa hususan ala afdalihim wa khataman nabiyyin Muhammadin amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa nazzalna alayka alkitaba tibyana likulli shay'in wa hudan wa rahmatan wa bushra lilmuslimin. Sadaqallahu alazim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunamshukuru sana Allah tabaraka wa taala kutujalia tena fursa hii katika darasa zetu za akhiru zaman au zama za mwisho, ambazo tumekuwa na mfululizo wa mada nyingi sana ambazo tumekuwa tukiziwasilisha kwenu Waislamu na wasiokuwa Waislamu juu ya wakati ambao tuliokuwa nao na mambo yanayoendelea kutokea hivi sasa duniani. Yako mambo mengi yamepita na matukio mengi sana ambayo yameshatokea hivi sasa duniani. Kwa hiyo tumeona kama kawaida yetu basi tupate nafasi na wasaa wa kuendelea kuwaelimishana juu ya mambo mbalimbali ambayo yapo hivi sasa duniani kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, ilmu akhiru zaman, tumeingia katika kipindi kigumu sana ambacho ni kipindi cha fitna. Tumetoa darasa nyingi sana kwa takriban miaka mitatu sasa. Akhiru zamani sehemu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, ya nane, ya tisa, ya 10, zote ziko katika sehemu mbalimbali na Waislamu wamezifuatilia darasa hizi. Tulikuwa hatujawahi kukutana na kipindi kigumu cha fitna kama kipindi hiki ambacho tumekuwa nacho katika kipindi cha kama mwezi mmoja ambao umepita hivi sasa. Na fitna hii imezuka baada ya mimi kuonekana Ustazi Hamza niko kanisani na hubiri. Sasa hakuna kitu kizuri kama kuufahamu wakati. Ukijua saizi ni asubuhi, unajua namna gani ya kuishi asubuhi. Lakini ikifika kwamba saizi ni jioni, unajua pia namna ya kuishi jioni. Hakuna mtu asiyejua kwamba hivi sasa dunia iko katika nyakati za mwisho sana. Nani asiyejua hivyo? Nani ambaye hajui kwamba ulimwengu uko katika nyakati za mwisho? Hata asiyekuwa na imani mpagani anajua kabisa kwamba dunia iko kwenye nyakati za mwisho sana.
Na kama dunia iko kwenye nyakati za mwisho, tuko katika kipindi kinachoitwa trial and tribulation, kipindi cha mateso. Ulimwengu mzima uko katika kipindi cha mateso. Ndio maana mnashuhudia damu zinazomwagika ulimwenguni. Watu wanaokufa saizi ni zaidi ya watu wanaozaliwa. Shida zilizoko katika nchi na nchi, kundi moja la watu na kundi jingine katika familia. Wallahi, kwa jina la Mungu kabisa, nyoyo za watu ziko kwenye mateso, mateso, mateso makubwa sana. Leo hii namna pekee ya kumpata mshirika katika makanisa na kumpata muumini msikitini uwe na maisha mazuri ni kutangaza namna ya kuweza kutibu maradhi na shida na matatizo mbalimbali waliokuwa nayo watu. Yaani ukitaka kuwini saizi uwe mganga. Yeah. Yaani hao wanataka pesa saizi, dili na matatizo ya watu walionayo, utakuwa tajiri. Ndio maana unaona makanisa yamekuwa mengi. Ndio maana unaona mashehe wanaotoa majini, mapepo, sijui nini. Yaani mtu yoyote akishatangaza ana uwezo wa kuondoa tatizo lako la familia, la biashara, la nchi, la nchi, la mtu na mtu, wewe unakwenda kwake, ndio Mungu wako, nguvu yako yote unaweka pale. Kwa nini? Kwa sababu umechoka na mateso. Tumezidiwa, tuna mizigo ya mateso, ya shida, ya tabu ambazo inabidi apatikane mwokozi wa ulimwengu. Inabidi ifike hatua tukubali kama Mungu asipoingilia kati akaiokoa, akawaokoa wanadamu hao ambao ni viumbe anaojisifia. Anasema katika Qur'ani, walakad karramna bani Adam, nimemkirimu mwanadamu kuliko kiumbe chochote. Hakuna kiumbe Mungu anapenda hapa kuliko mwanadamu, na sisi ndio wanadamu. Lakini tizama ulimwengu ulivyo katika dunia hii. Is this the way, the better way of the Lord to create this one? Hii dunia hii Mungu anajisifia jinsi maisha tulionayo saizi ya shida na tabu. Anajisifia kwamba aliumba. Kwa nini hatuko kwenye wakati mgumu? Kwa nini tuko kwenye wakati mgumu? Ni kwa sababu kwa zaidi ya karibia miaka 200 toka mapinduzi ya Ufaransa, French Revolution, mwanzoni mwa karne ya 19, Babeli imeendelea kutawala dunia mpaka leo. Ni kwa sababu Babeli saizi ndiyo inatawala, na hatuwezi kupata ukombozi kama Babeli itaendelea kutawala ulimwengu. Tutazungumza, tutasifu, tuta worship, tutafanya kila namna, ila maadamu juu ni Babeli, mateso hayawezi kuisha. Tutakuwa tunatafuta namna ya kuyapunguza tu, lakini mateso yatazidi kutusumbua sana. Lakini ni wakati sasa wa habari njema.
Yametokea mambo mengi sana mpaka vyombo vya habari vimeandika, kila watu waandishi wameandika kadiri vile ambavyo Mwenyezi Mungu amewawezesha kuandika. Ilipelekea mpaka tukaenda kwenye vyombo mbalimbali, tumeonana na shekhe wa mkoa, Shekhe Alhadi hafidhahullah, pamoja na mashekhe wengine, tukazungumzia swala hili. Mwisho wa siku ikanibidi nije mbele yenu Waislamu kupitia TV Imani na Radio Imani kwa ajili ya kueleza kile kilichotokea pamoja na kuwaomba radhi Waislamu juu ya matamshi yale ambayo nilikuwa nikiyatumia wakati niko kanisani. Kwa hivyo hiki kilikuwa ni kipindi kwa sababu hatukwenda kanisani kwa bahati mbaya, bali tulikwenda kanisani kwa sababu ni wakati wa sisi kufanya hivyo. Lakini kwa bahati mbaya sana nilifanya hivyo kabla sijatoa elimu
Kwa ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo lile jambo lililofanyika, mlikuwa na haki kabisa ya kulalamika na kujisikia vibaya juu ya yale ambayo nimeyafanya. Ndio maana nimekuwa mwepesi sana wa kuwaomba radhi Waislamu kwa kufanya vitu ambavyo sikuwaandaa kisaikolojia juu ya kile kitu kilichofanyika. Na ndio maana imebidi sasa katika mfululizo wa darasa zetu hizi tuandae mada maalum kama mbili au tatu za kuhusiana na kwa nini mimi nilifanya vile. Sasa mada yetu ya leo tutataka kujadili au tutazungumzia kwamba huu ni wakati wa kufanya sulhu na Rum. Mada yetu ya leo tutazungumza huu ni wakati wa kufanya sulhu na Rum. Rum maana yake nini? Wakristo halisi. Sasa leo tutajifunza Rum ni nani katika Qur'ani. Iko surati Rum katika Qur'ani, sura ya 30. Ni sura Rum ambayo tutawajua Rum ni akina nani. Lakini pia tutaelewa maana ya ile aya ambayo tumekuwa tukiisoma mara kwa mara ambayo inapatikana katika Suratul Maida aya nambari 82. Ndiyo sura au aya ambayo tumekuwa tukiitumia mara kwa mara juu ya masala haya ambayo yanayohusiana na masala yanayohusu ushirikiano wa Waislamu na Wakristo, ambapo Mwenyezi Mungu anasema wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lilladhina amanu alladhina qalu inna naswara dhalika bi anna minhum kisisina wa ruhbana wa annahum la yastakbirun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala tajidanna akrabahum, na utawakuta walio karibu yao, mawadda, walio karibu ya, na wenye mapenzi, lilladhina amanu, kwa wale walioamini ambao ni sisi Waislamu, alladhina qalu inna naswara, wale wanaosema sisi ni Wakristo. Dhalika bi anna minhum kisisina, hayo ni kwa sababu wako miongoni mwa makasisi wao wa ruhbana na washirika wao au waumini wao, wa annahum la yastakbiruna, ya kwamba hawana kiburi pindi wanaposomewa maneno ya Allah tabaraka wa taala, ni wenye kuyafata na kuyasikia. Kwa hivyo tumekuwa tukizungumzia aya hii mara kwa mara, ni kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia kwamba kuna kundi katika makundi ya Kikristo ambalo tuna ukaribu na wanatupenda, wana mahusiano mazuri kama mahusiano ya mume na mke. Kwa nini Mwenyezi Mungu ametumia neno mawadda? Kwa sababu mawadda ni kitu kinachopatikana katika ndoa, katika mapenzi ya baina ya mume na mke. Inakuwaje leo Allah tabaraka wa taala ausanishe mahusiano ya Muislamu na Mkristo sawasawa na mapenzi ya mume na mke? Haya ndiyo ambayo tunataka tuyazungumze. Nini kilitokea katika kipindi hiki mpaka aya hizi zinashuka? Lakini pia ipo hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo hadithi hii inapatikana katika kitabu cha Sunani ya Abu Daud, ni hadithi ya 4292, ambapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema satusalihuna Rum sulhan amina, nyinyi Waislamu mtafanya sulhu. Na kipindi kinachozungumzwa hapa ni kipindi cha akhiru zaman, kipindi cha zama za mwisho, ambacho ndio hiki kipindi ambacho tumekuwa tukikielimisha kwamba sisi tutafanya sulhu pamoja na Rum, sulhan amina, sulhu ambayo imekuwa ni nzuri kabisa. Kwa hivyo ni maagizo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba sisi Waislamu itafika kipindi ambacho tutakuja kufanya sulhu, makubaliano na ushirikiano pamoja na Rum. Rum ni akina nani ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuelekeza kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuweze kushirikiana nao. Kwa hiyo kwa kufuata maagizo haya na aya hizi na zingine ambazo tutaendelea kuzisoma na kuzifafanua pamoja na hadithi hii ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiyo chanzo cha mimi kuonekana katika makanisa. Sasa nitakuja kueleza, au ndio maana ya darasa letu, kwamba Rum ni nani na kwa nini mimi nilikwenda kule. Kwa hivyo darasa letu hili tutazungumzia hasa watu wafahamu Rum ni nani kwa mujibu wa aya ambazo zinazopatikana katika surati Rum. Lakini kwa nini tunahitaji kufanya sulhu na Rum? Tunahitaji kufanya sulhu na Rum kwa sasa hizi kwa sababu tumefika kipindi Waislamu cha kutafuta nusra. Tumefika kipindi cha kutafuta nusra katika harakati zetu za kurudisha ufalme wa Mungu duniani, kurudisha khilafa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'an, Surati Nur aya ya 55. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihat la yastakhlifannahum fil ardi kama stakhlafa alladhina min qablihim wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani la yushrikuna bi shay'an waman kafara ba'da dhalika faulaika humul fasiqun. Mwenyezi Mungu anasema amewaahidi wale walioamini miongoni mwenu, minkum wa amilu salihati, na wakatenda matendo yaliyokuwa mazuri, la yastakhlifannahum fil ardhi, ya kwamba atawafanya makhalifa katika ardhi, kama stakhlafa alladhina min qablihim, kama alivyowafanya makhalifa wale waliokuwa kabla yao. Wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtadha, na Mwenyezi Mungu anasema na kwa yakini atawasimamishia dini yao aliyowapendelea. Wala yubadilannahum min ba'di khawfihim amna, na atawabadilishia amani baada ya hofu juu yao. Waislamu watakapokuwa na hofu, Mwenyezi Mungu atawaondolea hofu na kuwajalia kuwa na amani. Yaabudunani, wawe wananiabudu mimi, la yushirikuna bi shay'a, wala hawasinishirikishe na chochote. Waman kafara baada dhalika, na watakao kufuru baada ya hayo, faulaika humul fasiqun, basi hao ndiyo wapotovu. Sasa aya hizi wakati zinashuka, aya hii imeshuka Mtume bado yuko Maka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa bado yuko Maka. Kipindi hiki maswahaba na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa katika maisha ya kupigwa na kuteswa pamoja na washirikina. Mtume aliwahi kwenda Taif akapigwa akiwa na kijana wake Zaid bin Harith radhiallahu anhu. Ilifika hatua maswahaba wakawekewa mpaka vikwazo vya uchumi, hakuna kuuza wala kununua. Waliteswa sana. Tunamkumbuka Bilal bin Rabah radhiallahu anhu, mateso aliyoyapata.
Infected our slaves. If you're human enough to have gods, remember, they're the gods of your owner.
I bought your humanity, Bilal, when I bought you. You will be corrected.
God is only one God.
Who's stronger now? Your master or this one god of yours?
Tunamkumbuka Bisumaya Ndio shahidi wa kwanza kufa katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pamoja na wengine waliokufa na kunyanyaswa katika kipindi hiki.
Who is your God? Answer me. Say it. Say Hubal is your God. Say it.
There is only one God. Muhammad is the messenger of God.
Sasa maswahaba wakawa wanamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakawa wanamuuliza, je, hivi iko siku sisi tunaishi maisha haya ya kujificha ya mateso, iko siku sisi tutakuja kuishi maisha ya raha na amani? Ndio mwanzo wa kushuka aya hii. Sasa kilichotokea ni baada ya Mtume kuhamia Madina, wakatengeneza Darul Islam, wakawa na jeshi pamoja na dawa walizozifanya, waliokataa kuupokea ule ujumbe wa Allah tabaraka wa taala, pamoja na kukataa kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ilibidi Mtume aingie nao, aingie kwenda katika vita. Pigana vita vya Badri, alipigana vita vya Uhudi, alipigana vita vya Khandak, mwisho akapigana vita vya Tabuk, baadaye akafata akaukomboa mji wa Makka, Fathul Makka, ndipo ikashuka aya al-yauma akmaltu lakum dinakum, kwamba leo dini yenu imekamilika. Kwa hivyo ahadi ya Mwenyezi Mungu ikawa imetimia, Waislamu wakawa wanaishi kwa amani.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله.
Chosen for you Islam as your religion. On June the 8th, 632, in his 63rd year, Muhammad died.
Wala yubadilannahum min ba'di khawfihim amna, na atawabadilishia amani baada ya hofu yao. Walikuwa Makka wanaishi maisha ya hofu. Mwenyezi Mungu akatimiza ahadi hii ya wao kubadilika kutoka katika maisha ya hofu, ya wasiwasi, ya kupigwa na washirikina, wakawa ndio taifa kubwa, ndio dola kubwa ambayo ilitawala ulimwengu kwa zaidi ya miaka 1000 na zaidi ya miaka 1000 mpaka 1924 ilipovunjwa khilafa ya Allah tabaraka wa taala. Lakini sasa haya maisha, je, haya maisha waliokuwa nayo maswahaba pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo maisha tulionayo saizi? Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anazungumza katika hadithi inayopatikana katika Sunan ya Abu Daud, ni hadithi ya 4646. Alisema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-khilafatu fi ummati 30 sanatan thumma mulkun ba'da dhalika. Anasema khilafa katika umma wangu utachukua miaka mingapi? 30. Hii ilikuwa ni ahadi. Mtume alibashiri kwamba khilafa katika umma wangu itachukua muda wa miaka 30. Thumma mulkun ba'da dhalika, baada ya kupita hiki kipindi cha miaka 30, ufalme baada ya hapo ndio utakaokuwa unaendeshwa, Uislamu utaendeshwa kwa mujibu wa ufalme katika umma huu. Ahadi hii ilitimia, au bishara hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilitimia kwa sababu baada yake yeye miaka miwili ya Abubakari radhiallahu anhu na miaka 10 ya Umar bin Khattab radhiallahu anhu
Na miaka 12 ya Uthman bin Affan radhiallahu anhu, na miaka 6 ya Sayyidina Ali radhiallahu anhu. Ukijumlisha hizi khilafatu rashiduna 4 zinakamilisha bishara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam za miaka 30. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam haikuishia hapo hii hadithi, aliendelea na bishara. Hadithi hii pia inaendelea katika Sunan ya Imam Ahmad, inasema thumma takunu mulkan as, kisha kutakuwepo na ufalme wa maasi, ufalme wa wafalme asi ambao wameasi dini. Dini itaendeshwa kwa mujibu wa ufalme, na ndio huu ufalme ambao ulianzia katika ukoo wa Umayya bin Abu Sufyani radhiallahu anhu, ile dola khilafa ya Umayyad ambayo makao makuu ya dola hii yalikuwa katika mji wa Damascus, Syria, inaitwa Umayyad Caliphate. Hii ilikwenda baadaye ikaja ukoo wa Ibn Abbas, ndio akaongoza Abbasid Caliphate, khilafa ya Abasia. Baada ya hapo mwaka 1453 khilafa ikachukuliwa na Waturuki. Mwaka 1453 Sultani Muhammad Fatih ndiye akaukomboa mji wa Constantinople. Usultani tena ukawa ule sio ufalme tena, ukawa ni usultani. Mwaka 1924 ndipo khilafa hii ambayo inaendeshwa kwa mujibu wa ufalme ikawa imefanyaje? Imekamilika. Kwa hiyo Mtume alisema ilikuwa ni khilafa, lakini inayoendeshwa kiufalme, kwamba khalifa akifa basi ni mtu katika ukoo wake ndiye anayeendesha nini? Dini. Lakini wakati wa uhai wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, miaka hii 30 hakukuwa kwamba khalifa anayefuata lazima awe ametoka katika ukoo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haikuwa hivyo. Kisha Mtume akasema thumma yakunu mulkan jabariya, kisha kutakuwepo na ufalme wa watu majabari, madhali, matirani. Huu ni ufalme wa aina gani? Huu ni ufalme ambao unaendesha tawala zao kinyume na Qur'ani na Sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio huu utawala wa kisekula. Ufalme huu wa kiasi ambao ni wa Umayyad, wa Abasia na huu wa Ottoman, ulikuwa ni ufalme ambao wanaendesha dini kinyume na Qur'ani na Sunna. Na ndio maana mashekhe wakubwa kama maimamu wale wanne, mashekhe kama Shekhe Ibn Taymiyyah na mashekhe wengi sana waliuawa kwa sababu ya kupambana na wafalme hawa. Wengine walifungwa kwa sababu wakiwataka kuwarudisha. Shekhe Muhammad Abdul Wahhabi walitaka kurudisha tauhidi ambayo ilikuwa ala manhaji nubuwa, ambayo ilikuwa katika manhaji ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakawa wakiwaangamiza maulama, mascholas ambao walikuwa wanataka kurudisha khilafa katika manhaji ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo huu utawala wa kisekula ambao ulioanzishwa duniani wa kifalme wa kijabari ambao hauendeshwi kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna, ni sawasawa na huu ufalme wa Saudi Arabia. Toka ilipobadilishwa jina Makka na Madina kutoka katika Hijaz, kutoka katika Jaziratil Arab kuanza kuitwa Saudi Arabia, ndio mwanzo wa utawala wa kijabari wa kidhalimu ambao ndio unaoshikilia haramu saizi. Mfano mfalme wa Jordan, Mfalme Abdullah wa Jordan, mfalme wa Qatar. Huu ni ufalme wa wafalme madhalim ambao wanaendesha tawala zao za kisekula kinyume na Qur'ani na Sunna za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akabashiri akasema, thumma takunu khilafati ala manhaji nubuwa, kisha khilafa itarudi katika manhaji ile ile ya kinabii sawasawa na ile khilafa ya aliyoiasisi Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo toka mwaka 1924 khilafa inatakiwa irudi ili ahadi na bishara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iweze kukamilika. Sasa vipi itaweza kukamilika hii bishara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ndipo hapo ambapo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuelekeza kwamba itabidi mfanye sulhu na Rum kama tutakavyokuja kueleza. Sasa zipo fikra nyingi leo katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambazo zimeanzishwa kwa ajili ya kufikiria swala la khilafa. Inasikitisha sana ndugu zangu Waislamu
Kuna watu wanasema Ustazi Hamza hujasoma, Ustazi Hamza huna ilmu, lakini hawajui kwamba tunaishi maisha ya kishirikina. Hawajui kwamba ulimwengu huu, hao wanaojiona wana ilmu, wana balagha, wana mantiki, wana sarfu, wana nahau, wamesoma tajwidi, wameshindwa kuelewa hata kwamba ulimwengu tuko katika shirki. Wameshindwa kuelewa kwamba shirki za mambo ya utawala ndizo zinazosababisha tuendelee kufa na kuuawa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya dhambi ya shirki. Ulimwengu hauna Waislamu, hatuna thamani duniani kwa sababu ya shirki. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Tukiacha Qur'ani tutaishi maisha nini? Dhiki tuliyokuwa nayo ni kwa sababu hatuna khilafa. Sasa wanaosema Ustaz Hamza hana ilmu hata walijui hili, sijui hizo elimu walizokuwa nazo ni elimu za aina gani. Sasa wako watu wameleta fikra za namna gani tufanye, sababu sisi shida yetu ni haya mateso tulionayo Waislamu, ni njia gani iliyokuwa sahihi tuweze kurudi katika manhaji ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wako watu wa Kitali ambao wametengeneza vikundi kama ISIS, vikundi kama Al-Shabaab,
Al-Shabaab, terrorist, terrorist, Al-Qaeda, Al-Qaeda.
vikundi kama Boko Haram
نحن الذين قاتلوا أهل باغا وقتلناهم قتلا كما أمرنا في كتابه.
ambao wamekuwa wakifanya dawa za kurudisha khilafa kupitia vikundi hivi. Nimezungumza sana kwenye DVD yangu ya tatu ya Yaajuju wa Majuju, ya 4, ya 5, ya 6, kwamba vikundi hivi ni vikundi ambavyo havikuanzishwa na Waislamu bali vimeasisiwa kisiri na Wayahudi kwa lengo maalum za kutaka kuwaangamiza hasa wanazuoni wa Kiislamu. Mimi namkubali sana mwalimu wangu Sheikh Aboud Rogo
Utaweza kwenda kula vizuri, vyakula vizuri vya nyama na mafuta na kila kitu, na ndugu yako Muislamu yuwala maharage jela.
rahimahullah, Mwenyezi Mungu amkubalie shahada yake. Ametufundisha, mimi ni mwanafunzi wake, ametufundisha. Leo hatupate tabu kuzungumza masuala ya siasa kwamba ni shirki kwa sababu ya kazi nzuri alizoifanya Sheikh Aboud Rogo na mashekhe wengine. Lakini njia sasa nini tufanye? Aliyokuwa ametuelekeza twende Al-Shabaab imesababisha vifo vya wanazuoni wengi na Waislamu wengi, na ushindi wa Uislamu sio kufa. Kwa hivyo manhaji hii ya kwenda Al-Shabaab sio sahihi. Ndio maana hatuna mwanazuoni saizi Kenya yoyote aliyebaki. Hatuna vijana wengi ambao wana hamu na dini yao wameingia katika fikra hii ambayo imezidi kuangamiza ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, imezidi kuona Waislamu ni wauaji, imezidi kuonekana Waislamu ni magaidi, wakati sio utaratibu wa Qur'ani na Sunna za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ni njia gani? Bado sisi tunatafuta njia ambayo ni sahihi kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wako watu wanaitwa tablighi. Tablighi hawa wamekuja na fikra kwamba tuukusanye umma, umma umeparaganyika. Wana vitabu vya fadhailil amali, wao ni kueleza fadhailil amali ukiswali, na harakati yao yote ni kujaza misikiti, kwa sababu Uislamu wanaohisi kwamba ni Uislamu ni kuswali. Ni kweli Uislamu mtu tofauti baina ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu ni nini? Tariku swala, kuacha swala. Lakini unaswali katika mazingira gani? Utaswali vipi katika maisha haya ya ushirikina? Ndio maana amri za kuswali hazikushuka wapi? Maka, zimeshuka Madina baada ya kupatikana Darul Islam. Huna Darul Islam, sheria hizi za swala utazisimamia vipi? Kwa sababu sio swala tu, kuna zaka, kuna sheria za kupiga mtu mawe, mzinifu, kuna sheria za kukata mwizi. Sasa hizi zingine watu wa tablighi wao hawadili nazo, hawaoni kama sio ibada kumpiga mzinifu mawe, kumkata mwizi mkono, hiyo sio ibada. Kwa hiyo wao ibada kubwa, wenzangu wa tablighi, ni watu kufanyaje? Kuswali.
Sasa hii fikra ya tablighi ilianzishwa mwaka 1926. Naandaa darasa za kuelezea madhehebu yote asili yake. Mwaka 1926 ndipo ilianzishwa hii harakati ya Jamaati Tablighi, wengine wanaita Tablighi Jamaati. Ilianzishwa na Maulana Muhammad Ilyas baada ya kuvunjika kwa kitu kinachoitwa Harakatil Khilaf ambayo ilikuwa imeanzishwa Pakistani na India wakati Waingereza wanavunja dola ya Kiislamu Uturuki. Wapakistani na Wahindi walianzisha kitu kinaitwa Harakatil Khilafa. Wapo mashekhe wa kitauhidi walianzisha. Waingereza wakaivunja ile Harakatil Khilafa mwaka 1922. Walipoivunja ile Harakatil Khilafa, Waislamu wa India na Pakistani wakawa wameparaganyika kwa sababu waliuawa wengi sana. Kilichotokea, Muhammad Ilyas ndiye akaanzisha fikra hii ya Jamaati Tablighi ya Fadhailil Amal, mambo ya khilafa yametushinda, sasa bora tukusanye umma. Sasa toka mwaka 1926 wanakusanya umma mpaka leo, utakusanyika mpaka lini? Tunakusanyana mpaka lini ndugu zangu wa tablighi? Kilichotokea, kwa sababu hatuna malengo ya khilafa, hatuna malengo ya utawala, kwa sababu ndio lengo la Mungu kumleta nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haq liyudhhirahu ala dini kulli. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja kutawala. Uislamu umekuja kutawala, sio kuishi chini ya mfumo wa utawala huu wa kisekula, sio kazi ya Uislamu. Sasa hawa wanakusanya umma mpaka wapi? Sasa kwa mfano kwa Tanzania kulishatokea mpaka wamegawana, kwa sababu hawana objective, hawana what do you want to achieve at the end of your mission. Unataka kuachieve nini? Unataka kufanikiwa nini? Umeanzisha tablighi, mwisho wa siku unataka nini? Sasa kilichotokea saizi kuna tablighi ya Gongo la Mboto na kuna ya wapi? Ya Kiwalani, si ndio? Na ya Kiwalani saizi nayo ilishagawanyika, kuna ya Wahindi na kuna ya Waafrika ambayo iko wapi? Mbagala. Sasa hizi ni fitina tu, na maana hizi harakati zote sio harakati sahihi, haziwezi kuondoa mtihani uliokuwepo katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam leo. Kwa hivyo ndugu zangu, bado tunahangaika kwamba ni harakati gani tuifuate Waislamu ya kurudisha heshima ya Uislamu. Ndugu zangu, Tanzania kwa mfano, mwaka 1992 nchi yetu iliingia katika mfumo wa vyama vingi vya nini? Vya kisiasa. Pamoja na mateso tuliyokuwa nayo katika nchi yetu ya Kiislamu ya kuzuiwa kusoma na nini, Waislamu waliamua, walileta fikra kwamba labda kupitia CUF ndipo matatizo tulionayo Waislamu yatafanyaje? Yatakwisha. Kwa hivyo mimi mwenyewe nikiwa mwanafunzi nasoma high school, tukahamasishwa sisi misikitini kwamba CUF ndiyo njia pekee ya sisi Waislamu wote tujiunge CUF, alafu Uislamu wetu na mateso tulionayo na mahakama ya kadhi na kusoma tutaruhusiwa. Toka imeanzishwa CUF mpaka leo hakuna chochote ambacho tumeshafaidika nacho katika mfumo huu wa mambo ya kisiasa wa kitawuti. Sasa leo hii tumebaki tuko katika umma, hatuelewi tufanye nini. Uislamu tumechanganyikiwa sasa, hakuna cha CUF wala cha nini. Tumeona CUF saizi imejiunga na Chadema. Chadema nisiseme sana, lakini wana ajenda zao. Sisi Waislamu tumejiunga huku, na inaonekana CUF sasa inamezwa na nani? Na Chadema. Sasa Waislamu hatuna pa kushika sasa hizi, na ndicho kilichotokea hata Misri. Misri walianzisha Ikhwanul Muslimina, ni harakati ya nini? Ya kisekula. Wakaanzisha chama, Muhammad Morsi ndiye akaongoza chama kama alivyokuwa anaongoza anavyoongoza Ibrahim Lipumba, Profesa Ibrahim Lipumba. Muhammad nani? Muhammad Morsi akaongoza Ikhwanul Muslimin. Wamefanya dawa misikitini, tupige kura, tupige kura, tupige kura, tupige kura. Wamefanikiwa kuichukua nini? Misri. Alimaliza hata mwaka mmoja? Hakumaliza hata mwaka mmoja Muhammad Morsi. Kilichotokea ni nini? Leo wameshamhukumu kumnyonga. Na ile serikali hakumaliza hata mwaka mmoja. Sasa hizi sio manhaji sahihi za kurudisha khilafa ala manhaji nubuwa, sio hizi. Uamsho, Baada mateso mengi kwa Wazanzibari, mateso sana Wazanzibari, wanadai Wazanzibari, shemeji zangu na wakwe zangu, wanadai sasa hapa njia pekee tuwe na harakati inaitwa Uamsho. Leo Uamsho ilichokifanya ni kusababisha hata ile tafsiri ya Qur'ani tuliokuwa tunaipata kutoka kwa mashehe wetu hatuipati tena. Wazanzibar wamekuwa kimya, wamepigwa, wamevunjwa miguu, watu wameandamana, saizi watu wana vilema, wengine wako shimoni Zanzibar. Mashehe wetu wako ndani mpaka leo wanafanyiwa vitendo vya kidhalimu kabisa. Na sijui Tanzania kama kuna human rights, kuna shirika la Tanzania la haki za nini hivi, haki za gani za binadamu ambazo wameshindwa kwenda kuwatetea mashehe wetu? Hii human rights nini? Si mtini, ni matatizo matupu tuliyokuwa nayo Waislamu. Tanzania human rights wametusaidia nini sisi Waislamu juu ya mashehe wetu walioko wapi? Walioko magerezani, wanaonajisiwa na wafanyiwa vitendo vya kinyama. Sasa hivi tumeshika wapi Waislamu? Uislamu umekuwa ni kuswali. Nyie wenye balagha, wenye mantiki, wenye swarfu, hebu tupeni majibu haya, ndio yanayotusumbua sisi. Uislamu sio tajwidi. Uislamu sio kughani. Uislamu ni kutawala. Sasa watu wanasema Ustaz Hamza una ilmu, una nini? Hebu tuelekezeni tufanye nini sasa nyinyi wenye ilmu? Nenda ukasome. Sawa, mimi sio msomi, nitakwenda nitasoma. Nyinyi wasomi wenye balagha na mantiki, wenye jamia, madoktori, tunaomba mtuambie twende wapi sisi Waislamu? Tunateswa maserikalini, tunateswa mashuleni, tunateswa magerezani, tunateswa kila mahala. Saizi ukiwa na ndevu, ukiwa na suruali fupi, we gaidi. Nyie wanazuoni tuambieni tufanye nini? Sio kukaa tu misikitini kubishana na kusema amefanya hivi Ustaz Hamza kufuru ni zaidi ya kuritadi. Sawa, mimi nimeritadi. Hebu nyinyi tupeni majibu haya. Inna lillahi. Waislamu tuna mambo makubwa mazito tuliyokuwa nayo katika huu umma. Watu hawana mpango nao. Mpango walionao ni kuangalia Ustaz Hamza karitadi. Tunapata tabu sana katika hii dunia. Tutakwenda kwa Allah tabaraka wa taala, hatuna chochote ambacho tunachotegemea mbele ya Allah tabaraka wa taala, na shiriki hizi zilizojaa leo hii. Angalieni ndugu zangu Waislamu, angalia kwa mfano Maka, katika msikiti wa Aksa. Msikiti wa Aksa leo huko chini ya mikono ya matwaghuti. Mwenyezi Mungu anasema katika surati Al-Anbiya sura 21 aya 105, anasema walakad katabna fi zaburi min ba'di dhikr anna al-ardha yarithuha ibadi as-salihin. Imeandikwa katika kitabu cha Zaburi. Baada ya kuandika katika adhikri, hapa anasema Sheikh Farsi na wengine ni Lauhil Mahfudh kwamba anna al-ardha, ardhi hii ya Baitul Maqdis, Palestina hii, yarithu ibadi as-salihin, watairithi waja wema wa Allah tabaraka wa taala. Leo washirikina ndio wako wapi? Baitul Maqdis. Sasa tunataka sisi mtuambie imeikuwa kuwaje Wayahudi leo wakawa na taifa katika ardhi takatifu waliokabidhiwa sisi Waislamu? Msikiti wa Aksa ulichukuliwa na Umar bin Khattab kama tulivyoeleza wakati wa khilafa yake, umekuja kuondolewa katika mikono wako watu kama Sheikh Salahuddin Ayub rahimahullah, ambao walipambana na manaswara katika vita vya msalaba, Crusade War, katika kuulinda msikiti wa Allah, msikiti wa Aksa usiingiwe na washirikina. Leo nyinyi maulamaa, nyie mashekhe wakubwa wenye balagha, mnatuambia nini juu ya Aksa? Mnatuambia nini juu ya mabomu yanayorindima leo katika msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Haya ndiyo majibu ambayo tunayahitaji, sio Ustaz Hamza karitadi, haikusaidii. Kinachotusaidia sisi, mtupe majibu haya. Na kama hamna majibu, lazima watu tukubaliane kwamba
Kila palipokuwa na mjuzi pana mjuzi, wa fauka kulli dhi ilm alim. Kwa hivyo ndugu zangu, haya ndiyo ambayo yametupelekea katika namna pekee ya kutafuta nusra ya haya tuliyokuwa nayo, ni kuiuliza Qur'an, ni kumuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ni manhaji gani ambayo tunatakiwa tupite ili tuweze kutimiza hii ahadi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, thumma yatakunu khilafat ala manhaji nubuwa. Manhaji gani tupite sisi tuweze kurudisha khilafa, tuweze kuitoa Kaaba ile, tuiondoe Saudi Arabia, turudishe Jaziratul Arab, tuwaondoe Wayahudi katika msikiti wa Aksa, urudi katika mikono ya Waislamu. Manhaji gani tupitie? Ni kwenda kusoma tajwidi, inna lillahi. Ni kujifunza balagha, inna lillahi. Balagha wako wangapi watu wenye balagha hapa? Wako wanacheza movie tu, wanaeneza Uislamu kwa njia za movie. Ndio mashehe wetu walikofika. Sasa hatuwezi kuanza kudhalilishana wakati watu hawana hata majibu, hata hawaelewi dunia hii inaendaje. Kutaka kumdhalilisha mtu ambaye anajaribu kuwafungua watu macho waweze kufahamu angalau kujua. Haya ndio aliyomkuta Shekhe Ilunga rahimahullah. Alikuwa akiwaambia watu juu ya mateso tulionayo wa Tanzania na Uislamu wetu huu, lakini kilichotokea ni watu kumwambia ustazi huna ilmu, mpaka ameondoka. Hakuna kilichosaidia, pamoja na dawa yote nzito na kutoa riski yake na kutoa maisha yake kwa ajili ya kuelimisha Waislamu, mateso makubwa aliyoyapata, lakini hatukupata faida yoyote na Sheikh Ilunga zaidi ya watu kumdhihaki na kumwambia kwamba yeye alikuwa hana nini, hana elimu. Harakati zote alizoanzisha Mwanza na wapi zote kaonekana ni mtu mpuuzi tu.
Mmoja ya watu walioitwa kutengeneza manhaji alikuwa Abul A'la Maududi, alikuwa Sayyid Qutb. Hawa ni katika fakalti za tauhidi. Ndugu yake Muhammad Qutb, ndugu ya Sayyid Qutb, alipewa kazi ya kutengeneza manhaji ya petroleum engineering. Yeye alikuwa ni mtu wa petroleum engineering. Tafsiri za Qur'ani walikuwepo magwiji kina Muhammad Ali Sabuni alofasiri Safwatu Tafsiri, watengeneze manhaji ya tafsiri ya Qur'ani. Fiqh kina Yusuf Qaradawi, vijana wakati huo, kukatengenezwa manhaji za tauhidi, fiqh za sayansi. Hivyo vyuo hivyo unavyoviona vilikusudiwa visomeshe engineering, medicine, petroleum, geology. Manhaji zikatengenezwa zikakamilika. CIA akaziona zile manhaji. Nisikilizeni, CIA akaziona zile manhaji, akasema tukiruhusu manhaji hizi zisomeshwe, hizi zisomeshwe, na hawa watakaosomeshwa wasambazwe duniani, wakutane na dola za mafuta, ukafiri utaanguka, lazima utaanguka. Husomeshi mtu manhaji hii ukampa na dola wa akili hii pale alipo, ukafiri usianguke, haiwezekani. Nasikia vizuri eva. Faisal ndani ya kasiri yake Saudia akachinjwa, aliuawa na mpwa wake Faisal akafa. Akachukuliwa Fahadi kutoka Saudia, kutoka Marekani, wewe utakuwa mfalme. Cha kwanza alichofanya Fahadi, zile manhaji zote kuziua, zote kuzifuta, zikatengenezwa manhaji mpya. Manhaji mpya, sio zile. Hizi manhaji mpya zilivyotengenezwa, watu sasa wakaitwa duniani kusomeshwa manhaji hizi. Mwaka wa kwanza chuo kikuu Madina unasoma Babul Miau, mlango wa maji ya udhu. Waislamu hatutukani. Mlango ambao umeusoma madrasa katika Irshadu Muslimin, Almau tuhur, unasoma Jamia Babu Lmiyau. Kusoma kwenyewe unapewa mijeledi ya mashekh namna walivyoikhtilifiana kwenye maji ya tahara, kisha unaambiwa ungekuwa wewe unamkubali nani, ama na wewe una fikira yako. Yani wako sita na wewe uongeze fikira ya saba, mnachobishania maji ya tahara. Mnaelewa vizuri eh? Sasa mtu akitaharaji akirudi unamshangaa, unamshangaa yani unamshangaa. Miaka nane anasoma madhhabu, anasoma madhhabu, ndivyo alivyotupanga. Hakuna mwanazuoni amerudi akasoma Uislamu, humpata wasoma Uislamu. Wanazuoni wetu wote walio wengi wamesoma madhhabu. Unajua kusoma madhhabu maana yake nini? Unajua maana yake nini? Unasoma shafarka. Jana mtu mmoja amesema, nadhani mtu wa Tabora, amesema wakirudi wanaambukiza. Miaka 8 anasoma ikhtilafu. Ikhtilafu. Shua alichosoma Sudesi asomi. Sudesi imamu wa Maka, si ndio eh? Hakusoma chuo hicho. Sudesi Msaudia, imamu wa Maka, chuo ulichosoma wewe yeye hakusoma hicho. Chuo alichosoma Sudesi, kanzu yake inaburuza. Ukimtizama pale mihirabuni, kanzu inafanya nini? Inaburuza. Sudesi hafungi hapa, Sudesi anafunga tumboni. Ndio chuo alichosoma Sudesi. Akisalisha tarawehe, Allahu akbar, anafunga hapa, kasoma. Wewe umesomeshwa kufunga hapa, umesomeshwa kanzu fupi. Sasa alosoma chuo cha Sudesi nchi hiyo hiyo na alosoma Madina wakikutana ni kulipuana.
Inna lillahi, ndipo Waislamu tulikofikia. Na wallahi ndugu zangu, nawapieni kwa jina la Allah tabaraka wa taala, tusipobadilika tutadhalilishwa Waislamu mpaka mtu wa mwisho. Namwomba Mwenyezi Mungu atufahamishe. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu anasema katika sura ya 16, sura An-Nahl aya ya 89 ya kwamba wanazalna alaika alkitaba tibiana likulli shay'in. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad sallam kwamba tumekuteremshia kitabu hiki, bimaana al-Qur'an, ambacho tibiana likulli shay'in, ambacho kinaeleza kila kitu. Tunataka majibu kutoka kwenye Qur'ani, maulamaa ambao nyinyi mnaniambia mimi sina ilmu, mtueleze tufanyeje juu ya haya yanayoendelea Zanzibar, haya yanayoendelea Yemen, haya yanayoendelea kwenye hija watu wanakufa, haya yanayoendelea Aksa, haya yanayoendelea Syria. Sasa hizi ameingia Donald Trump, tufanyeje? Anakuja, tufanyeje? Mtuambie. Qur'ani imesema tibiana likulli shay'in. Kuna shekhe mmoja tumemfuata anasema, bwana wewe wala usipate tabu, maulamaa wote wamekubaliana kwamba haya yanayotukuta ni kwa sababu tumeacha Qur'ani na nini na Sunna. Sasa wewe huwezi kuniambia kwamba tumeacha Qur'ani na Sunna, misikiti imejaa, watu wanaswali, wanabishana, mwenye ndevu, anayefunga mswala, suruali fupi, sijui nini, watu wanaswali, eti hatuna ilmu, vyuo vimejaa. Tumekosea wapi? Tumeacha kitabu na Sunna kwenye hebu specify kwamba Qur'ani tumeiacha hapa, watu wanafunga, watu wanaswali, watu wanatoa zaka, watu wanaishi, lakini tunazidi kuwa. Mwenyezi Mungu anasema katika surati Al-Imran sura aya ya 139, anasema wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum, msihuzunike nyinyi Waislamu wala msilegee, kwa sababu nyinyi mko juu. Leo tuko juu Waislamu, leo tuko chini. Mungu anasema Surat Fatih, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidau alal kufar. Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, wale walio pamoja na wafuasi wa Mtume Muhammad ni wakali kwa makafiri. Mtu yoyote ambaye ni Mkristo akisoma hizi aya hii Qur'an anasema kama hiki kitabu kiko sahihi, basi hawa walioko duniani sio Waislamu. Qur'an inasema Waislamu wako juu, Waislamu ni wakali kwa makafiri. Leo sisi ni wanyonge. Sasa kwa nini Mkristo asiseme nyinyi magaidi tu, hata Uislamu wenyewe hamuujui?
Tupeni majibu haya, ndio tunayotaka, sio kuandika kwenye magazeti Ustazi Hamza ni zaidi ya kuritadi. Tupe majibu haya, alafu mimi ndio nitaonekana kweli nimefanyaje, nimeritadi. Sawa, mimi sijakataa. Alafu mnipeni nani kazi gani tuliye naye, kwa sababu kuritadi kuna ziko sheria na dalili ambazo zinazompelekea mtu kuritadi, na hiyo hukumu lazima itoe kadhi. Kadhi gani tuliye naye Tanzania kapitia hii situation yote akasema huyu ni murtad? Au mtu tu muuza samaki sokoni naye anasema bwana Mungu huyu ni murtad, na waandishi wanaoandika kwenye magazeti nao ni murtad. Leo imekuwa kadhi wetu ni magazeti.
Ama kuhusu kesi ya Hamza Isa, uhakika wa mambo, lau utafanyia analysis ya zile clips zake zilizorushwa WhatsApp, klipu zenyewe ni fupi fupi, hazikutosha watu watoe hukumu kwamba jamaa karitaji. Halafu pili, kwa bahati nzuri mimi sikujua kwamba Hamza Isa WhatsApp YouTube anafahamika kwa Hamza Arkam. Maana nimezitafuta clips zake kwa Hamza Isa sikubahatika kuzipata. Baada ya yeye kuzungumza kwenye redio Imani na TV Imani, kuna mtu ameniashiria kwamba huyu anapatikana internet kwa jina la Hamza Arkam. Nimezisikiliza usiku wa leo, tokea jana nazifuatilia. Alikuwa ni mjanja mjanja Hamza Isa katika hayo mahubiri yake ya kanisani. So madamu alikuwa anatumia ujanja, alikuwa na taawili malam yakuna indahu makana indahu taawil fala yajuzu li ahadin an yahkuma alayhi biridda. Madamu Hamza Isa alikuwa na taawil, hapana budi ila tuendelee kumdhania kwamba bado alikuwa hajaritaji, na wala mtu hawezi akatoa hukumu kwamba Hamza Isa alikuwa ameritaji. Maana ukisikiliza mahubiri yake alikuwa ana taawili, na ndio maana mimi katika clip yangu niliyoituma kwa mashehe, niliyoita namna ya kumjibu ya kumrudi Hamza Isa, ni sababu hata vile vipande kwa udogo wake hatuwezi tukahukumu kwamba ameritaji, na hali ya kuwa vile vipande vilikuwa vinakatwa katwa kwenye julusi, kumbe ilikuwa mtu apate clip nzima ya kikao. Nimezipitia clips zake zaidi ya 5 za vikao virefu virefu, alikuwa anatawili. Kwa hiyo Hamza Isa alikuwa hakufikia hata kuitwa murtad, ingawa baadhi ya watu walikuwa tayari wameshamuita murtad kwa mujibu ya yale aliyoyazungumza mwenyewe akiwa katika ofisi ya Sheikh wa mkoa Alhaji Dar es Salaam. Ila mimi binafsi nasema ilikuwa ni kwa jazba, kama tayari watu walikuwa wamemtolea hiyo hukumu ya kuritaji. Maana kuritaji kuna dhawabiti zake, na miongoni mwa dhawabiti zake asiwe mtu muawil. Ya tatu, ya pili, afuatwe, asikilizwe. Ya tatu, istitabu.
Ikithibiti kwamba huyu mtu hana taawili, anafatwa, anasikilizwa na kwa kulinganiwa. Hiyo ndio ya pili. Ya tatu, amekataa kulinganiwa, kurudi maneno yake, anafanyiwa istitabu. Akikataa istitabu, hapo kazi anatoa hukumu ya ridda kwamba huyu mtu ameritadi. Hivyo lazima tuelewe kwamba Hamza Isa alikuwa bado hakuritadi, ni muawili. Hivi ndivyo ninavyomjibu al-akh Abu Abdullah.
Inna lillahi, ndio makadhi wa kuwaritadisha watu. Siba mkubwa sana huu umma huu. Mimi nimefanya ilmu hii ya akhiru zamani zaidi ya miaka 3. Mbona hamkuwahi kusema mimi sina ilmu? Hamkuwahi kusema kwamba mimi nimeritaji? Leo hii kwa sababu ya kutofahamu kwa nini tunafanya hivi tu, kwa sababu ya kutofuata mtu kumuuliza kwa nini ulifanya hivi, ndio kawa murtad. Mimi namuomba Mwenyezi Mungu atusamee, anisamee mimi na wasamee Waislamu wote ambao wametukana, wamefanya nini. Baada ya darasa hizi naamini watu watakuja kuelewa kwa nini mimi nilienda kule. Namuomba Mwenyezi Mungu awasamee wote ambao wamenifanyia yale, waliotukana, waliofanya. Mimi nimeombea msamaha kwa Allah tabaraka wa taala, na nimemsamehe kila mtu. Naamini baada ya darasa hizi mtanielewa kwa nini nilifanya vile. Kwa hivyo nakuombeni tuwe pamoja, tufuatilie darasa hizi za akhiru zamani, na kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala ukweli utadhihiri tu. Hii dini sio yangu mimi, ni dini ya Allah tabaraka wa taala, na aliahidi. Mwenyezi Mungu anasema wala yubadilannahum min ba'di khawfihim amna. Ni ahadi ya Mwenyezi Mungu. Hii hofu tulionayo, mateso na shida, iko siku atakaporudi Mahdi na Nabii Isa ibn Maryam, dunia itarudi katika mahala pake. Na hizi darasa ndio mwanzo, ndio Mahdi mwenyewe hivi. Yaani sisemi kwamba mimi ndio Imam Mahdi, maana watu hawakawii kunizushia. Ninachosema ni kwamba hizi ndizo harakati na huu ndio mwanzo wa ujio wa nani? Wa Isa ibn Maryam. Ndicho nilichokuwa nataka kuzungumza, sababu yeye ndio steering wa movie hii ya akhiru zaman, na ndio maana Mungu akasema wa innahu la ilmu lisa, atakapokuwa amekuja yeye Isa ibn Maryam tutarudisha khilafa yetu. Naomba mnisame Waislamu pale nilipokosea. Nawapenda sana mashekhe wangu, nawapenda wanazuoni wote wa Tanzania. Naomba mnisame kama nitakuwa nimeeleweka vibaya, lakini nia yangu ni nzuri tu. Tuna hofu, tunaumwa na huu Uislamu tuliokuwa nao. Tupewe nafasi za kutosha ili tuelimishe, tuwatoe Waislamu upofu wa mambo haya ya Donald Trump. Hawajui, hawana wa kuwaeleza Waislamu mambo yanayoendelea haya, mambo ya NASA na nini, ni vitu vingi vinahitaji mwanazuoni wa kuvielimisha Waislamu. Sasa mkiniminyaminya mkanitangaza ubaya, Waislamu hawatapata nafasi ya kuyajua yote haya. Mimi nawaombeni Waislamu, na kila mmoja ajue iko siku atasimama, yauma yakumu nasu lirabbil alamin. Na kila unachokifanya ujue iko siku utasimama mbele ya Allah tabaraka wa taala. Hata kama unakubali umaskini, lakini usitumike kuidhalilisha dini ya Allah tabaraka. Hata kama unakubali umaskini, usitumike kuwazuia wajumbe wa Allah tabaraka. Dunia hii tutatumia, tutapata magari, tutakuwa na majumba, tutakuwa na mapesa, tutayaacha. Ameyaacha Mtume Muhammad, ije mimi na wewe, innaka mayyit, wewe umekuta kufa na wao wanafanya. Mimi hata ukiniua leo, hata mkinifanyia fitna kiasi gani, Allah ataleta mwingine. You can kill a man, you cannot kill an idea. Utamuua mtu, mimi utaniua sawa, lakini Mungu ataleta mwingine, atakwambia ukweli tu mpaka siku ya mwisho. Namwomba Mwenyezi Mungu atuafikishe, atujalie mwisho mwema.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma arina alhaqa haqa warzuqna ittibaa. Allahumma arina alhaqa haqa warzuqna ittibaa. Allahumma arina alhaqa haqa warzuqna ittibaa wa arina albatila batila warzuqna ijtinab. Allahumma ij'alna nura, Allahumma ij'alna nura. Allahumma tahhir qulubana min alkibri wa a'malina min arriya wa taqabbal minna innaka anta khairul mutakabbirin. Ya Allah bi husnil khatima, ya Allah bi husnil khatima, ya Allah bi husnil khatima. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.